Karibu sana kwenye Ujasiriamali msikilizaji, mtazamaji wetu, wewe ni mtu wa thamani sana. Sasa siku ya leo ninakualika kwenye utengenezaji wa sabuni za miche. Na sabuni za miche ambayo tunaenda kutengeneza awamu ya leo ni sabuni za miche rangi ya pinki. Kwa hiyo ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika mengi utajifunza. Awali ya yote tumeyeyusha mafuta yetu ya mise kama yanavyoonekana na tunaamua kuyamimina katika tenki la kukorogea vizuri kabisa. Tunaandaa maandalizi ya namna ya kutengeneza. Andaa tenki lako, andaa mti wa kukorogea. Lakini pia vile vile lazima uwe na caustic solution ambayo umekwisha kuiandaa siku moja kabla ya siku ya utengenezaji. Baadaye siku ya pili unahakikisha kwamba umeipima kwa kutumia hydrometer na imekusomea kile kipimo ambacho unakihitaji wewe kwa ajili ya kuzalisha sabuni yako yenye ubora mzuri kabisa. Baada ya hapo tutaanza kuchota ile caustic solution, tunaanza kumimina, tunamimina kwenye ule mkorogo ambao sasa tunataka tuzalishe sabuni yetu. Kwa unachokifanya hapa, unachota caustic solution unakuja kuunganisha na ule mkorogo ambao una mafuta, na ukorogaji unapaswa kuwa kuelekea upande mmoja. Karibu subscribe, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kitakupa miongozo yote pamoja na vipimo vya namna gani unaweza ukazalisha sabuni yako ya mche, ya kipande, ya magadi, sabuni za tiba na sabuni zingine zozote zile ambazo unazifahamu wewe. Nimeziandika kwenye kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Ikiwa unahitaji madarasa yetu au unahitaji kujifunza kutoka kwetu, lakini kama unahitaji kupata kitabu chako cha Ujasiriamali ni Ajira, tafadhali utatutext WhatsApp kupitia namba 0783 500 971, 0783 500 971, ili uweze kujifunza hatua kwa hatua, ili uweze kujiajiri kupitia ujasiriamali huu ambao tunauelekeza siku zote katika platform yetu hii ya LODNESS Enterprises. Karibu, hautajuta kujifunza kwetu, kwa sababu sisi tutakufundisha pamoja na kukuguide hatua kwa hatua namna na jinsi ya kuzalisha kila aina ya bidhaa ambayo tunaelekeza. Kumbuka msikilizaji, hapa ni Caustic Solution, tunachanganya na mafuta na ukorogaji wetu tumesema ni kuelekea upande mmoja. Hautaruhusiwa kubadili uelekeo katikati ya mkorogo wako, hivyo unapaswa kuelekea upande ule ule ambao ulianza nao. Hapa tunamimina caustic solution. Kumbuka caustic solution hii huandaliwa siku moja kabla ya siku ya uzalishaji. Mfano nazalisha sabuni kesho, kwa hiyo siku ya leo napaswa kukoroga ile caustic. Kwa inakuwa kwenye mfumo wa unga, caustic soda. Unaichanganya na maji kwa kipimo maalum, alafu unaikoroga kisha unaiacha mpaka siku ya pili. Na siku ya pili unaipima kwa kutumia kifaa ambacho kinaitwa hydrometer, na hydrometer ina namba au ina vipimo vyake. Hapa msikilizaji, tuendelee, tunaweka rangi ya pinki. Rangi ambayo naiweka hapa ni rangi ya pinki. Na rangi ya pinki ambayo inatumika hapa sio ile rangi ya pinki ambayo unaweza kutumia katika sabuni za liquid. Hii pinki ambayo inatumika hapa ni special kwa ajili ya sabuni za miche. Kwa hiyo huu mkorogo wetu mwisho kabisa utaona umekuwa na rangi ya pinki. Kwa hiyo ambatana nasi katika hatua zote. Hapa tunakoroga vizuri, na baada ya kukoroga hapa tunaipeleka hii sabuni, tunaipeleka jikoni. Lazima tukaipike vizuri. Na kwani tunapika? Tunapika kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Na unaweza ukaona kwamba sabuni hii baadaye itatokeza kama vile imezalishwa kwenye kiwanda, kumbe imetengenezwa manual kabisa na mjasiriamali. Mimi niko na kiwanda changu kidogo, kwa hiyo ninazalishia kwenye kiwanda changu, na hata siku ya kesho kwenye ukataji pia nitaelekeza hiyo video, lazima nitatuma humu ndani kwenye hii platform, ili kwamba wale ambao wanapenda kunifuatilia waweze kuona hatua kwa hatua namna ya kutoa kwenye moldi, namna ya kukata, namna ya kupiga muhuri, namna ya kufanya package, namna ya kufungasha kwenye boxi, ili kwamba iweze kwenda sokoni. Kwa hiyo nimekoroga rangi pembeni ya pinki hapo ili kwamba iweze kuyeyuka kirahisi zaidi. Kwa msikilizaji, kumbuka maarifa haya msikilizaji, ukiyazingatia wewe, unaweza ukapata matokeo makubwa zaidi. Mfano, unaweza ukaamua kwamba mimi ninaanza uzalishaji wangu na ninaanza na dumu 3 au dumu 5.
So kila faida ambayo inapatikana unaamua kuiweka kwenye huo mtaji wako, kila faida hivyo hivyo. Mwisho wa siku, ndani ya mwezi, ndani ya miaka, unakuta umeshapiga hatua kubwa sana. Unachongesha boksi. Kikubwa ambacho kitakusaidia wewe kufika hatua kubwa zaidi ni kwamba yale mambo ambayo watu wanaona ni ya kawaida, wewe usiyafanye katika hali ya kawaida. Yafanye katika hali ya kiwango cha juu, hakika utafanikiwa. Kitu ambacho naamua kukiapply hapa, watu wengi wanapenda kusema kwamba sabuni za miche hazilipi. Ni kweli huenda wako sawa, lakini mimi napingana nao. Mimi napingana nao. Kwa nini? Kwa sababu hapa nilikuwa na lita 10 za sodium carbonate ambazo nazi apply hapa kwenye mkorogo huu, na kumbuka kwamba hizi sodium carbonate zinaenda kuungana na ule mkorogo wa caustic solution wa mafuta, unakuwa jumla ya lita 40. Kwa hiyo kuna mafuta, kuna caustic solution, lakini kuna solution ambayo ni ya sodium carbonate. Kwa hiyo ukiapply hii hapa, manake lile ongezeko ambalo linapatikana pale litabadilika na kuwa sabuni au kuwa miche yako. Inakuwa ni ratio ya sabuni zako. Kwa hiyo ndivyo inavyotengenezwa sabuni. Na hapo tuta apply, tutaweka perfume nzuri ambayo ina manukato mazuri, kwa sababu hii sabuni yetu inatumika kwenye kuogea. Haya msikilizaji, tunaendelea na hapa tunaelekea jikoni. Tunaenda kuiweka hii sabuni jikoni. Karibu sana kwa ajili ya kusubscribe msikilizaji, ili uweze kujifunza zaidi. Tunaenda kuiweka jikoni ili ipate moto jikoni hili hapa msikilizaji, na tunaitenga hapa juu. Naelekeza vizuri ili kwamba na wewe uelewe, na siku moja pia na wewe uwe mjasiriamali mkubwa ambao unazalisha bidhaa zako na kisha unazipeleka sokoni. Kwa nini tunaweka jikoni msikilizaji? Kumbuka kwamba watu ambao wanatumia mfumo wa hot process, wale ambao wanazalisha kupitia kiwanda, sabuni zao huwa zinatengenezwa kwa mfumo joto. Nikimaanisha mfumo joto ni kwamba caustic soda wanavyoiloweka siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo wana uwezo wa kutumia ikiwa ya moto, na mafuta pia wanaweza wakayachemsha hata yakafikia nyuzi joto 100, centigrade 100, na wakatumia vile vile, tofauti na wale watu ambao wanatengeneza manual. Kwa hiyo hapa nataka nitengeneze sabuni yangu itoke kama vile imepikwa kiwandani, lakini wakati huo mimi nimetumia mfumo baridi. Hii hapa msikilizaji imeanza kuchemka vizuri kabisa, na baada ya muda itachemka na itakolea pinki kama inavyoonekana hapa. Yes, imeshakuwa ya pinki. Sasa kwa sababu imeshachemka na imekuwa ya moto zaidi, tutaendelea kuikoroga ili ipoe kwa ajili ya kumimina kwenye mold ile ambayo tumekwisha kuiandaa pale mwanzo, kwa sababu ikiwa tukimimina kwenye mold ikiwa ya moto namna hii, ina uwezo wa kuunguza ile nailoni ambayo tulikuwa tumetandika ndani ya ile mold. Kwa baada ya kupoa kiasi chake, kama inavyoonekana hapa, imeshapoa na imeanza kuwa nzito. Kwa hiyo tunaamua kuimimina kwenye ile mold. Unaweza kuona ule mkorogo msikilizaji umeshakuwa wa pinki kabisa, na hivi ndivyo sabuni zetu zitakuwa na rangi hii hapa ya pinki kama inavyoonekana. Hii liquid, huu mkorogo ambao sasa tumekwisha kuandaa itaonekana katika sura hiyo. Kwa hiyo tunaimimina vizuri kabisa, na hapa ndipo tutaiacha sabuni yetu, bado inatoa moshi, maanake bado ni ya moto. Msikilizaji, nichukue fursa hii kukushukuru na kukuambia kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Karibu tena kwenye siku ya kesho, nitatoa video nyingine kwa ajili ya kuonyesha ukataji. Kwa hiyo subscribe.